Haubadiliki tangu zamani, haubadiliki. Wewe ni Mungu. Imba kwa sauti. Wewe ni Mungu. Ukiweza muinulie mikono yako. Tangu zamani ni wewe Mungu. Bado uko vile vile. Vile vile. Sema ni wewe. Baba, nani kama wewe? Anayeponya. Tangu zamani. Ni wewe. Inulia tu mikono yako yeye. Habadiliki. Wewe ni Mungu. Haubadiliki. Wewe ndiwe Yesu. Haubadiliki. Tangu zamani nakujua. Haubadiliki. Tangu zamani zile. Haubadiliki. Unaponya na magonjwa. Haubadiliki. Unasamehe dhambi. Haubadiliki. Tangu zamani. Haubadiliki. Tangu zamani. Haubadiliki. Imba wewe, wewe. Unayekomboa. Unayefungua waliofungwa. Wewe ni Bwana. Hata leo bado upo. Tunakuabudu. Tangu haubadiliki. Tangu zamani.
Nyanyua mkono wako juu, nyanyua mkono wako juu. Ni kweli kabisa haujawahi kubadilika. Kweli kabisa haujawahi kubadilika, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Tangu zamani tunakujua haujawahi kubadilika. Wanadamu wanabadilika kila siku, majira yanabadilika kila wakati. E Bwana, viko vinavyobadilika kwenye maisha yetu, lakini Mungu haujawahi kubadilika. Wewe ni yule yule jana, leo na hata milele. Ni Mungu ambaye mpaka leo unatuwazia mema. Ni Mungu ambaye haujawahi kusema uongo. Ni Mungu ambaye hubadiliki. E Bwana, ahadi zako ni kweli na amina. Tunakushukuru kwa ajili ya siku nyingine ya leo ambayo Mungu umeifanya. Nasi tunafurahia na kushangilia kwa sababu ni siku ya tatu ambayo uwepo wako uko katika viwanja hivi. Asante kwa sababu e Bwana, kama ambavyo siku ya kwanza uliwabadilisha watu na kama ambavyo siku ya jana, siku ya pili tuliona ukiwabadilisha watu. Asante kwamba ni siku ya tatu katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaposoma neno lako tunaona ulikaa kaburini siku mbili, siku ya tatu e Bwana ni siku ambayo ulifufuka kwa ushindi. Asante kwa siku ya tatu unayoenda e Bwana kufufua kila kilichokufa kwenye maisha yetu, kila kilichokufa kwenye mioyo ya watu, kila kilichokufa e Bwana katika huu mji, e Mungu wa mbingu na nchi, hapa Nyandekwa tunatangaza siku ya tatu ukafufue vilivyokufa, ukafufue vilivyokufa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunasimama kinyume kabisa na kila nguvu za giza na kila mawe ambayo shetani ameyaweka ili kuzuia cha kwako kisifufuke katika damu ya Yesu, sawasawa na nguvu zako ambazo zilishuka kaburini kuliviringisha lile jiwe, kuliviringisha lile jiwe, kuliviringisha lile jiwe, maropokoliasaka, kuliviringisha lile jiwe. Ni kweli jiwe liliwekwa ili kuzuia e Bwana Yesu asitoke kaburini. Hiyo nguvu iliyoshuka kuviringisha lile jiwe, maropokoliasaka.
Ikaviringisha kila mawe yaliyowekwa kwenye mioyo ya watu, ikaviringisha kila mawe yaliyowekwa kwenye akili za watu, ikaviringishwa kila mawe yaliyowekwa kwenye mji huu. Katika damu ya Yesu tunatangaza siku ya tatu, vilivyokufa vitoke kwenye makaburi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uwepo wako na nguvu zako e Bwana zipate kumkalia kila mmoja wakati huu tunaposikiliza neno lako, na upate kumtumia mtumishi wako kama upendavyo katika kulisema lile neno uliloweka ndani yake kwa ujasiri wote, kwa nguvu zote, kwa hekima zote unazomjalia jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena. Naomba praise warudi hapo kidogo, kuna jambo moja nataka tufanye. Jana nilitangaza kama utakuwa na maombi ambayo umeandika na ungependa tuyapeleke mbele za Mungu, pale mwishoni tutakuwa na muda kidogo wa kuombea hayo maombi. Kwa hiyo inawezekana umekuja nayo. Wakati praise wanatupa wimbo mfupi ambao Mungu anawapa, naomba wazee walioko watusaidie kukusanya hayo maombi yaje hapa kwenye madhabahu. Kama umeandika, umetoka nayo nyumbani, inawezekana ulisikia tangazo jana na umefanyia kazi, basi kabla ya kuleta neno la Bwana kwa siku ya leo, ningeomba wazee wapite kwa ajili ya kukusanya hayo maombi yaje hapa. Praise, tunawakaribisha kwa dakika chache.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Tunakiri wewe, wewe, wewe ni Mungu wetu,
Ni wazee wanapita, naona kuna kikapu kinapita, kwa hiyo weka tu maombi yako, wakimaliza watayaleta hapa mbele na baadaye tutakuwa na muda wa kuyaombea. Bwana asifiwe. Mungu tunakushukuru tena, ni neema iliyoje. Asante kwa maombi yote ambayo yameombwa katika hii madhabahu. Tunajiunganisha nayo na upako wa Roho Mtakatifu wako katika siku hii ya tatu, ili utuhudumie vile inavyokupendeza katika jina la Yesu. Kunena kwangu na kuhubiri kwangu kusiwe kwenye hekima ya kibinadamu, bali katika dalili na nguvu za Roho Mtakatifu wako, ili kila aliyekuja kwenye mkutano huu hapa Nyandekwa ajazwe nguvu na Roho Mtakatifu wako katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu wetu na Baba yetu. Tunawaombea watoto wote walio kwenye mkutano huu, tunajua wanakwenda kwenye madarasa yao. Naomba ufungue fikra zao na fahamu zao, ili wakiwa kule kwenye madarasa yao wapokee kitu ambacho umekikusudia kitakachowajenga na kuwakuza. E Bwana, tunafahamu na kujua kwenye Biblia kuna watoto wengi sana ambao waligeuza familia zao kwa sababu walimjua Mungu, walimjua Mungu wao. Tunamjua yule Musa aliyeitwa mwana wa binti Farao. Biblia inasema alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Maana yake kuna kitu kilipandwa tangu ukuaji wake. Ndivyo tunavyoomba na watoto hawa, kikapandwe kitu chema ndani ya mioyo yao kitakachokuwa, e Bwana, na kukuzalia we matunda hata kama ni sasa au hapo baadaye. Asante kwa walimu wao na kipindi chao cha leo, tunawaombea Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Na kila aliyekuja kwenye mkutano huu Bwana, fungua fahamu zake apate kuelewa na maandiko. Fungua fahamu zetu tupate kuelewa na neno lako katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Basi watoto, kwa utaratibu mnaweza mkatoka kwenda kwenye darasa lenu ili tupate nafasi ya kumsikia Mungu tena katika siku ya leo kwa kile ambacho Mungu anatupa. Watu wa Nyandekwa, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kama kuna watu wamekaa mbele ya kanisa kule wangesogea kwenye viti ambavyo watoto walikuwepo na mahali ambapo walikuwepo, ili wote tuwe tunaonana kwa pamoja. Kuna maana yake kubwa Bwana anapoongea neno usio umelipa mgongo. Kwa hebu sogea kidogo upande ambao tunaweza tukaonana kwa karibu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mguse tena, mwambie jirani. Mwambie tena jirani, leo ni nusu fainali. Usipitwe. Usipitwe. Alafu usinisumbue wala usinisemeshe. Usije ukanitoa uweponi. Alafu piga makofi mengi kwa Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na ikiwa ni siku yetu ya tatu ya mkutano, neno ambalo Mungu ametupa kujifunza leo nimelipa kichwa kinachosema tumaini jipya ndani ya Kristo Yesu. Hebu sema tumaini jipya ndani ya Kristo Yesu. Hebu sema tena tumaini jipya ndani ya Kristo Yesu. Rudia tena tumaini jipya ndani ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Alafu fungua Biblia yako kitabu cha Yohana. Yohana sura ile ya 11. Yohana sura ile ya 11 mstari wa 20 mpaka ule wa 25. Yohana sura ile ya 11 mstari wa 20 mpaka mstari ule wa 25. Yohana sura ya 11 mstari wa 20 mpaka 25. Neno la Mungu linasema hivi: Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Amen. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Habari hii tuliyoisoma ni habari inayoeleza wahusika wakubwa watatu ambao maandiko na Biblia inataka tujifunze kutoka kwao. Muhusika wa kwanza ni Yesu Kristo mwenyewe. Muhusika wa pili ni Martha na muhusika wa tatu ni Mariamu. Hawa wahusika wote watatu wanahusika kwenye hii habari kuonesha namna ambavyo Yesu akiingia mahali analeta tumaini jipya. Na kilichokuwa kimetokea kwenye nyumba ya Martha na Mariamu ni tukio la kufiwa na ndugu yao anayeitwa Lazaro. Biblia inasema Lazaro alikufa, na kabla ya Lazaro kufa, Mariamu na Martha walipeleka habari kwa Yesu kumwambia ya kwamba ndugu yetu anaumwa, yuko hoi, njoo utusaidie. Biblia inasema Yesu akabaki akiendelea na shughuli zake katika miji na vijiji alivyokuwa akihubiri Injili, na baadaye alijua kabisa kilichotokea nyumbani kwa Mariamu na Martha kwamba Lazaro amekufa. Na Biblia inasema Yesu akaondoka, na wakati anaondoka akaingia nyumbani kwa Martha na Mariamu. Na Biblia inasema wakati anaingia nyumbani kwa Martha na Mariamu, Martha akatoka amwendee Yesu alipokuwa anakuja nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Biblia inasema namna hii, nataka uone vitu viwili. Wakati Martha anamwendea Yesu ampokee, Mariamu alikuwa nyumbani. Kuna tofauti ya watu wawili unaowaona hapa. Kuna mtu yuko kwenye huzuni, amebaki nyumbani na huzuni yake. Kuna mtu amemuona Bwana ambaye anaweza akabeba faraja, anaingia, kwa hiyo anamkimbilia Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mariamu amebaki nyumbani anaomboleza msiba wa Lazaro. Martha amemuona Yesu anakuja, anamkimbilia Yesu katikati ya masikitiko. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Takuonesha jambo baadaye kidogo, lakini niendelee jambo la pili. Jambo la pili unaloliona kwenye mstari unaofuata ni namna ambavyo Martha alionyesha imani kubwa kwa Yesu ingawa alikuwa na masikitiko. Alionyesha imani kubwa kwa Yesu. Na unasema alionyesha gani? Biblia inasema wakati anamwendea Yesu anamwambia, Bwana, kama ungalikuwako hapa ndugu yangu hangelikufa. Maanake alijua mahali ambapo Yesu yuko vitu havifi. Hebu mguse jirani, mwambie jirani, ukishasikia tu Yesu yuko mahali, vitu havifi. Kwa alikuwa anajua kabisa huyu Bwana akiwepo vitu havifi. Lakini shida iliyokuwa kwenye imani yake ni kwamba aliona tayari Yesu amechelewa. Ndio maana akamwambia, Bwana, kama ungalikuwako hapa ndugu yangu hangalikufa. Mtazamo aliokuwa nao ni kwa sababu umechelewa, ameshakufa. Hamna namna nyingine, hamna namna nyingine tena, imeshatokea. Lakini ungewahi kuwepo asingelikufa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imani kubwa nyingine aliyoionyesha Martha, anamwambia Yesu, hata sasa ninajua unaweza ukamwomba Mungu neno lolote naye akakupa. Kwa hiyo Martha anajua mimi nikiomba kwenye huzuni Mungu hatanipa, lakini Yesu akiomba Mungu atampa. Na hata leo tuna watu wengi wanabanwa na shetani kwenye huzuni za kila namna, hawawezi kujiombea. Na wakitafuta msaada wakati wamebanwa usiku, asubuhi wakiamka wanatafuta nani anaweza akawaombea. Kwa wanakimbilia mahali pa kutafuta maombi na maombezi. Na wengine hawanaga hata ujasiri wa kukemea pepo. Shida si kwamba si Wakristo, ni Wakristo, ila ndani yao hawana Kristo. Kwa sababu kuitwa jina la Mkristo haina maana ya kwamba ndani yako na Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Yesu akamtia moyo, akampa neno la faraja, akamwambia ndugu yako atafufuka. Hii ina maana ni faraja ambayo Yesu ameibeba anapokuja kwenye maisha yetu. Mwambia ndugu yako atafufuka. Martha akamgeukia akamwambia, Bwana, lakini kutokana na desturi yetu ya Kiyahudi, nimesoma vizuri habari za dini yetu ya Kiyahudi, inaeleza habari ya kufufuka kwenye siku ya mwisho. Kwa kama unasema Lazaro atafufuka kwenye siku ya mwisho, ninakuelewa kulingana na desturi ya dini yetu tuliyo nayo. Yesu akamwambia, sio swala la siku za mwisho, mimi niliyekuja hapa ndiye huo ufufuo na uzima. Kwa hiyo siongei habari ya tumaini siku za mwisho, ninaongea habari ya tumaini la sasa. Ninaongea habari ya huyu ndugu kufufuka sasa. Hatusubiri siku ya mwisho ndo tumuone, tunataka afufuke sasa. Na mimi niliyekuja sasa ndio huo ufufuo na uzima. Tafsiri yake ni kwamba anamwambia, wewe umesoma kwenye vitabu vya dini yako, unajua habari ya kufufuka siku za mwisho, lakini hujanisoma mimi, ujue ya kwamba mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Hata wale waliolala atakayewafufua ni mimi. Na kwa sababu na huyo amelala, niko hapa, hata na yeye atafufuka. Niko kwenye viwanja vya Nyandekwa kutangaza kila kitu kwenye maisha yako ambacho kimekufa, Yesu akiingia kinafufuka. Kila kitu kwenye maisha yako ambacho kimelala, Yesu akiingia kinafufuka. Tena hakifufuki baadaye, kinafufuka sasa. Ndio maana kama umekuja kwenye uwanja huu, tukisema uje hapa tunaombea wagonjwa, hatukuombei ukapone mwaka kesho, unapona sasa. Hatukuombei shetani akakuachilie kesho, anakuachilia sasa. Hatukuombei upate tiba kesho, unapata tiba sasa. Hebu mguse jirani, mwambie jirani, haya mambo ya tumaini ni swala la sasa. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa yako mambo kadhaa ambayo nataka niseme na wewe kwenye habari hii tuliyoisoma. Jambo la kwanza ambalo nataka ulione ni kwamba Yesu alikuja kwenye nyumba ya Mariamu na Martha wakiwa katikati ya huzuni. Huzuni ya namna gani? Wamempoteza Lazaro ndugu yao, na wakati wamempoteza Lazaro ndio Yesu anakuja, na amekuja katika mazingira ambayo hawa ndugu wote walikuwa hawana msaada, wanamlilia ndugu yao ambao hawatampata tena. Na Biblia inatueleza kitu cha ajabu sana. Inatuambia Yesu alisubiri mpaka msiba umetokea ndipo akaja pale nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu alikuwa anataka adhihirishe ya kwamba yeye ni nguvu ya kufufua, yeye ni nguvu ya kuleta uzima. Kwa hiyo akaingia wakati wa huzuni, na ameingia wakati wa huzuni, alikuwa na tafsiri moja ya kwamba yeye atakwenda msalabani wakati mimi na wewe tukiwa bado tuna dhambi. Ndiyo maana hakusubiri huzuni imeondoka ndo akaja, alikuja wakati wa huzuni. Hakusubiri Mariamu na Martha wana furaha, alikuja wakati wanalia. Na mimi niko hapa kukwambia jambo ambalo Yesu amelifanya msalabani ni lile lile la Mariamu na Martha. Alikwenda msalabani wakati mimi na wewe tukiwa tumetiwa huzuni na dhambi na giza limefunika maisha yetu, ndipo wakati ambao alitutembelea msalabani. Na leo hii tunachopata katika maandiko haya ni kwamba katika huzuni zetu mahali pa kukimbilia ni mahali pa Yesu. Hamna tumaini wakati wa huzuni, lakini tukikimbilia kwa Bwana liko tumaini hata katika mahali ambapo mambo yamelala, mambo yamekufa, yanaonekana hayaendi, liko tumaini katika Bwana. Alitembea wakati wa huzuni ili aje kuondoa huzuni. Na mimi ninatangaza kwa jina la Yesu, Yesu aliyeingia ndani ya moyo wako kwa imani aondoke na ile huzuni iliyomo ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu mguse tena jirani, mwambie jirani, Yesu ni tumaini la milele. Yesu ni tumaini la milele. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo lingine unaloliona ni namna ambavyo Martha amempokea Yesu. Amempokea kwa masikitiko. Bwana, ungelikuwa hapa ndugu yangu angelikufa.
Na Yesu akawa anamsikiliza Martha. Tafsiri hii inatuonyesha ya kwamba Yesu akiingia kwenye maisha yako, anayajali maisha yako kulingana na mazingira unayopitia. Kuna wanadamu watakujali wakati una hela, zikiisha huwaoni. Shetani atakujali wakati anataka kukuharibu, kisha haribika na kutupa. Waganga watakuchokonoa wakati wanataka hela yako. Wakishafanikiwa wanachokonoa tena, vitu vinarudi, magonjwa yanarudi, unarudi pale pale na huzuni yako na kila kitu. Lakini mtu ambaye anaelewa mahali unapopitia ni Yesu mwenyewe. Ndio maana anakuwa tumaini, kwa sababu wakati unatembea anaelewa mazingira unayopitia. Na alipokuwa anakuja nyumbani kwa Martha na Mariamu, alikuwa anaelewa mahali wanapopitia. Oh, hebu mguse jirani, mwambie jirani, hujui mahali ninapopitia, lakini yuko Yesu mbinguni anajua ninapopitia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya tena. Alikuwa anajua mahali wanapopitia, na ndio maana alipokuja alijua kabisa, ninakuja kwa watu ambao ninajua ni nini kimetokea kwenye maisha yao. Lakini jambo lingine unaloliona ni juu ya neno la tumaini ambalo Yesu alileta kwa Martha. Anamweleza Martha, anamwambia ndugu yako atafufuka. Maana yake usitembee na mawazo kwamba amekufa. Maana mimi nimeingia, lazima atafufuka. Maana mimi nimeingia, lazima atafufuka. Alikuwa amekufa kwa sababu siko, lakini kwa sababu nimeingia hapa, ni lazima atafufuka. Tafsiri inayotupa hapa ni kwamba Yesu akienda mahali popote, vilivyolala vinaamka, vilivyokufa vinauishwa, vilivyoanguka vinainuka, vilivyoondoka vinarudi. Akiingia mahali popote, uzima unarejea. Wakati fulani tulienda hospitalini kumtembelea ndugu mmoja, na tulipofika kwenye ile hospitali, kwanza tulipigiwa simu mapema kwamba yule ndugu mchungaji alitupigia simu kutueleza, nimesafiri kikazi, naomba mkafanye maombi kwa huyu ndugu, maana nimeambiwa hali yake ya kiafya haiko vizuri. Tukaondoka tukaenda. Tulipoingia pale hospitalini tukakuta ambulance imeshawekwa tayari kwa ajili ya kumkimbiza Muhimbili. Alafu madaktari na manesi wanaomhudumia pale wanatuambia sasa hivi ni saa 4. Tangu jana tulipomhudumia saa 12 jioni haongei, kwa amekuwa akipumulia oxygen. Na hivi tunaona kwa sababu tumepima tu tunagundua bado uhai huko, tunataka tumwaishe Muhimbili. Tunaambia lakini mchungaji ametuambia tuje hapa tuseme neno la maombi. Wale madaktari wakatuambia huo muda haupo. Baadaye tukamwambia tunaomba dakika moja tu. Moja tu. Yaani wakati dereva anawasha ile ambulance anaisogeza hapa mlangoni, hiyo dakika moja tutakuwa tumemaliza. Baada ya kuzuiwa zuiwa sana, tukaingia kule ndani. Wale manesi wakawa wanatuambia ila muombe taratibu, msipige kelele kwa sababu yuko kwenye uangalizi maalum. Kwa hiyo naomba muombe kwa sauti ya chini. Sisi tunaingia ndani, tuko. Madam Kristo ameingia ndani yetu mahali hapa, mauti haikai ndani ya huyu dada. Mauti haikai ndani yake. Ndio kitu tunachotamka ndani. Kama Kristo ameingia hapa, mauti haikai. Uzima unaketi ndani yetu, na ndio tuliouleta hapa. Wakati tunaendelea kuomba, tukaingizwa pale alipolala, amewekewa mipira kila mahali. Mama mchungaji akashika kule kwenye kichwa chake. Alafu na mimi nikawa tu nimekaa mlangoni hapa ninaomba. Baadaye nikasogea, mama mchungaji akasema, mtumishi njoo tuwe kama tunamketisha aegemee kwenye godoro. Kwa hiyo akaegemea kidogo, tukaweza kumshika wote, tukaanza kuomba. Neno tulilomwambia Mungu, kama mauti haikukaa kwa Lazaro aliyekaa kaburini, haitakaa ndani ya mtu huyu. Tunaifuta kwa jina la Yesu aliye hai. Tukiwa tunaomba.
30. Tunaomba, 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 tunaomba. Yule dada alikuwa amefunga macho akafungua. Alafu akatutazama namna hii. Alafu kwa sauti akaita, mtumishi, mama mchungaji. Tukaendelea kuomba. Sisi tunajua uponyaji wa Kristo umeshapita pale. Tunamwambia shetani, huu uhai sio wa baadaye, ni wa sasa. Na kwa sababu ni wa sasa, tunaudai sasa hivi hivi. Kila roho iliyomshikilia imwachie. Tunaendelea kuomba pale, kuomba. Kumbe kadiri tunavyoendelea kuomba, nguvu inarudi ndani yake. Baadaye anasema, kwani wameniwekea nini hivi? Kwani mimi siwezi kupumua? Hebu niitieni manesi. Manesi wakaitwa. Wameingia pale na wao wanashangaa. Amekaa mwenyewe, kwani imekuwaje? Sasa naomba mniondolee hii mipira. Sasa hapana, alikuwa katika hatari. Sasa mimi sina shida yoyote. Wakaondoa wa kwanza, wakaondoa wa pili, wakaona mgonjwa ameshuka chini, amevaa na ndala zake. Alafu anasema naomba discharge ya kuelekea nyumbani, mimi ni mzima kabisa. Aliyekuwa anapelekwa ICU anapelekwa nyumbani akiwa mzima. Kwa nini? Yesu akiingia mahali, mauti haikai, kazi za giza hazikai, magonjwa hayakai, ni lazima yataondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Na mimi ninatangaza kwa jina la Yesu, kila roho za giza zilizokusudia kuleta mauti ya aina yoyote zimeshindwa tangu sasa, maana Yesu na uhai wake ameingia ndani. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie tena mwenzako jirani, Yesu ndiye tumaini la uzima. Mwambie Yesu ndiye tumaini la uzima. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine tunaloliona hapa ni namna ambavyo Yesu hutamka uzima katika mazingira yaliyokufa. Yesu hutamka uzima katika mazingira yaliyokufa. Martha anasemaje? Bwana, kama ungalikuwa hapa ndugu yangu angalikufa. Yesu anamwambia Martha, unawaza nini? Atafufuka. Kwa maana nyingine, katika mazingira ambayo unaona vitu vimekufa, madamu nimekuja hapa ni lazima vifufuke. Kwa nini? Yesu alijua mauti haitoki kwa Mungu. Mauti ama imeletwa na shetani au ni adhabu ya dhambi. Na kwa sababu yeye kwa kwenda msalabani alishinda dhambi na mauti, na Biblia inasema alishuka mpaka kule kuzimu, akamnyang'anya shetani funguo za kuzimu na za mauti. Hii ina tafsiri ya kwamba hakuna chenye mamlaka ya kuua chochote mahali ambapo yeye yuko. Ndio maana Biblia ninayoisoma inaniambia anazo funguo za mauti na za kuzimu. Kwa hiyo yeye akipita mahali ambapo vitu vimekufa, ana mamlaka ya kusema viwe hai. Na mimi ninatangaza vilivyouawa na adui kwenye maisha yako viwe hai kwa jina la Yesu aliye hai. Viwe hai kwa jina la Yesu. Shetani aliua kazi zako, ziwe hai kuanzia leo. Aliua hali yako ya kiroho, iwe hai kuanzia leo. Aliua watoto wako, wawe hai kuanzia leo. Aliua biashara zako, ziwe hai kuanzia leo. Maana yeye akiingia analeta uhai. Nilitoa wiki kama mbili nilivyokuwa na semina pale Agape, nilitoa mfano huu. Siku moja tukiwa kwenye huduma kule Arusha, tukaingia kwa mama mmoja. Yule mama baada ya huduma kumalizika pale, akasema, watumishi, naomba muende nyumbani kwangu mkafanye maombi. Tukamuuliza mama, kuna shida gani? Akasema, mimi ni mfanyabiashara na ninafanya biashara ya maziwa na nina ng'ombe wa kukamua ambao kwa sasa hivi wako kama 19 na wote wanakamuliwa kwa wakati mmoja. Na ng'ombe mmoja ana uwezo wa kunipa kuanzia lita 12 asubuhi na 12 jioni. Kwa hiyo kwa siku kwa ng'ombe mmoja napata lita 24. Ukizidisha na wale 20 niliokuwa nao, kiwanda kinakuwa na maziwa ya kutosha. Lakini siku za hivi karibuni kilichotokea mimi sielewi. Kwanza wamekuja paka ambao huwa wanalia usiku. Sio hatukuwa tunawaona hao paka wanalia tu usiku.
Wanazunguka huko wanalia. Asubuhi tukiamka, kwa ng'ombe mmoja tumekamua sana, lita 4 hazijai. Ng'ombe anatoa lita 12 asubuhi, 12 jioni. Alafu ghafla anakuja kukamuliwa, anatoa lita 4 hazijai. Akasema kwa hiyo kama tulikuwa tunakusanya maziwa zaidi ya lita 400, unakuta tunakusanya 30, 20. Tunaona hii si hali ya kawaida. Tunaona hii si hali ya kawaida. Kwa hiyo nimewaita hapa muombe ili Mungu aweze kupigana na hii hali. Tukamwambia mama, shetani anataka kuua uchumi wako, lakini mahali ambapo Yesu ameingia uzima unarudi. Kwa hiyo hiyo mauti haitakaa kwa jina la Yesu. Tukaingia pale tukaanza kuomba. Wakati tunaomba pale, wakatokea paka wengi sana huko maporini na vichakani, wanalia, wanalia, wanalia. Sisi tunaendelea kuomba, wanalia, wanalia, wanalia. Baadaye ni kama wote wakakimbilia msituni, hawakuonekana hata mmoja. Baadaye tunamaliza, tunaondoka pale. Asubuhi yake yule mama akaleta na sadaka yake ya maziwa mahali ambapo watumishi tulikuwa tunakaa. Akasema hii sadaka nimeleta kwa sababu Bwana amefungua ule mlango, na leo tumekamua maziwa zaidi ya yale tuliyokuaga tunakamua. Kwa nini? Kwa sababu Yesu akiingia mahali ana agizo ambalo vitu vilivyokufa vinakuwa hai. Unasema vinakufaje? Shetani anaweza kukuua kiroho. Kiroho anaweza akaua uchumi wako. Kiroho anaweza akaua kazi zako. Kiroho anaweza akaua mambo yako. Lakini Biblia ninayoisoma inaniambia akiingia ndani analeta huo uzima, kwa sababu ndani yake kuna sheria ya uzima. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani, ni kitu gani kimekufa kwenye maisha yako? Suluhisho ni Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kabla ya kwenda kuomba hapa, ningependa tumalizie na jambo moja. Tumalizie na jambo moja. Halafu tutaona namna ambavyo Mungu anakwenda kuwahudumia watu wake hapa. Jambo lingine ambalo tunaliona kwenye maandiko haya ambayo tumeyasoma ni namna ambavyo Yesu alirekebisha ufahamu wa Martha. Martha alikuwa na ufahamu huu, atafufuka siku ya mwisho. Huo ndio ufahamu aliokuwa nao. Unajua kuna watu wako hapa hata ukiwaombea naamini tapona kesho, tapona kesho kutwa, nitapona, nitapona, nitapona. Kwa wana imani za kuahirisha. Hebu sema imani za kuahirisha.
Imani za kuahirisha.
Yesu anamwambia ndugu yangu, sio swala la siku za mwisho. Hili ni swala la sasa. Hili ni swala la sasa. Na ndio maana nikisoma Biblia yangu inaniambia anayetaka kuokoka wakati wa kuokoka ni sasa, asisubiri kesho.
Amen.
Saa ya wokovu ni sasa. Kwa nini? Kwa sababu Kristo anafanya sasa. Sasa cheki, kwa nini anafanya sasa? Ni kwa sababu inawezekana umesikia neno kama hili na kuna vitu ambavyo shetani alikuwa amekufungia kwenye maisha yako. Unapokuja kuokoka na kumpa Yesu Kristo maisha yetu, haingii tu ndani ya moyo wako kwa imani, anaondoa na vile vilivyokufunga.
Amen.
Sasa shetani akifanikiwa kukuahirishia usiokoke sasa, uwe na uhakika vile vilivyokufunga vitaendelea kukuzuia usipate wokovu.
Amen.
Ndio maana neno linasema pindi unapolisikia saa ya kulifanyia kazi ni sasa. Yesu anamwambia Martha, swala la Lazaro kufufuka halitegemei kesho kutwa, halitegemei mwisho wa siku, ni sasa, ni wakati huu, anafunguka sasa. Na mimi ninakutangazia mtu wa Nyandekwa, unafunguliwa leo kwa jina la Yesu. Bwana hataacha mkutano huu uishe, maisha yako hayajafunguliwa, afya yako haijafunguliwa, familia yako haijafunguliwa. Saa ya kufunguliwa ni sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hebu punga mkono wako namna hii kama tuko pamoja. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa maana nyingine Yesu anamwambia mimi ndimi chanzo cha ufufuo na uzima. Kama kuna wengine unajua wanafufua, hao ni wa kwako. Lakini chanzo cha ufufuo na uzima ni mimi.
Ngoja nikwambie, ukiona umeme unawaka jua kuna mahali umetokea, panaitwa chanzo. Sasa Yesu alikuwa anawaambia, ndugu yangu, wewe unaishaga tu kuona taa zinawaka, hujui moto wa kuwasha taa unatokea. Mimi ndo moto wenyewe. Ukiona zinawaka ujue mimi ndo chanzo ninacholeta. Ukiona nuru ipo, ujue mimi ndo chanzo cha hiyo nuru. Ukiona uzima uko, ujue mimi ndo chanzo cha huo uzima. Maadamu nimekuja hapa, Lazaro hatakaa kaburini. Na kudhihirisha hilo, Biblia inasema Yesu akatoka, akauliza, aisee, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, tumemweka huku kaburini, ana siku tatu sasa mpaka kunuka ananuka. Akamwambia, hebu liondoeni hilo jiwe mlangoni pa kaburi. Wakaliondoa. Alafu akaita, Lazaro, njoo huku. Ukisoma kwenye Biblia nyingine haisemi akaita, inasema akalia. Unajua maana ya kulia? Kulia ni kwamba alikuwa anahuzunika kama vile ambavyo wale wandugu walivyopata huzuni. Alikuwa anaomboleza kama vile wale waliopata huzuni na waliokuwa wanaomboleza. Na kwa sababu hakutaki wabaki katika huzuni yao, alitaka wapate tumaini jipya la uzima. Akalia, Lazaro, njoo huku. Biblia inasema Lazaro akatoka kule kaburini akaja. Wakamtazama namna hii, wakamwona ana sanda, amefungwa sanda, amefungwa leso. Wakamwambia, muondoleeni hizi sanda na leso. Hebu sema muondoleeni. Hebu sema muondoleeni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini muondoe? Kwa sababu hivi mimi sikuweka, mliweka nyie. Kwa sababu mlikuwa hamna tumaini, lakini kwa sababu tumaini limekuja, ondoa. Ninapozungumza na wewe mahali hapa ni kwamba Yesu akiingia ndani ya moyo wako, kuna vitu lazima uondoe. Hatutegemei ukampokea Yesu bado umeshikamana na mairizi na ila za giza na kazi za giza, bado unaabudu mashetani na kazi nyingine. Yesu akiingia ndani ya moyo wako, kuna vitu lazima uondoe, ili ule uhai wake uendelee kufanya kazi ndani yako. Ndio maana watu wengine wameendelea kufungwa na shetani kwa sababu wanakuja kuokoka, lakini bado kuna vitu wameshikilia. Unampataje Yesu umeshikilia kibuyu cha babu na bibi ambao walishakufa na hata hujui wako wapi? Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Huelewi maana yake kwa jinsi ya roho. Lakini alipokuwa anasema mfungueni na muondoleeni hizi sanda, maana yake huyu ni mtu huru. Nimeingia ndani, nimeleta tumaini. Hili tumaini linaishi milele. Kwa hiyo ondoeni mlivyomfunga. Biblia inasema wakamuondolea ile sanda, wakamuondolea na ile leso. Lazaro akawa mtu hai ambaye anaendelea katika uhai wake. Oh, ni maombi yangu Bwana akuondolee vilivyokufunga kwa jina la Yesu aliye hai. Unapokuja kuokoka, Mungu anaondoa vile vilivyofunga miguu yako, vilivyofunga mikono yako. Wakati mwingine unatembea, lakini Biblia inasema una jina la kuwa hai, lakini umekufa. Kuna watu ambao walishakuweka mahali, wewe tunakuona tu unatembea, lakini vifungo vimejaa kila mahali. Yesu anapoingia ndani ya moyo, ni lazima sanda za kiroho ziondolewe, leso za kiroho ziondolewe, vifungo vya kiroho viondolewe, upate tena tumaini jipya la wokovu ulio katika Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Hebu punga mkono wako namna hii kama unaelewa, alafu weka makofi mengi kwa Bwana Yesu aliye hai, tumaini la milele ambalo halitakaa lizimike kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena. Mauti haikukaa tena kwa Lazaro, na kama haikukaa kwa Lazaro, haitakaa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Haitakaa kwenye uchumi wako kwa jina la Yesu. Haitakaa kwa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Yes. Yes. Sio ukitazama maisha yako unaona kwenye maeneo gani ambayo shetani amefunga Na amefunga kwa kiwango ambacho hakuna tumaini. Kati ya kitu kinacholeta shida sana kwa watu wengi ni pale ambapo wana huzuni ndani ya mioyo yao, wanajaribu kuondoa huzuni kwa kuivumilia, hawataki kumtafuta Yesu aondoe hiyo huzuni. Na tuna watu wengi sana kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye kazi, mahali mahali, wameumizwa ndani ya mioyo yao, wameendelea kushikilia yale maumivu, hawataki kuyapeleka kwa Bwana. Ni akina Mariamu ambao wamekaa nyumbani, wanamuona Bwana anakuja, hawataki kuinua huzuni wapeleke kwa Bwana. Mathayo 11:28 nasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu yuko hapa kwa ajili ya kukupumzisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu weka mkono wako juu namna hii, sema Bwana Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kila mzigo wa huzuni, wa mateso, maumivu ya kila aina yaliyonisumbua na kunitesa, leo ni mwisho. Kila kilichouawa kwenye maisha yangu, uchumi wangu, biashara zangu, kazi zangu, hali yangu ya kiroho, leo ni mwisho. Kila kilichouawa na adui na uzima ukapotea, leo hii ninatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba uzima umerudi. Kwa jina la Yesu, nisaidie shetani asinifunge tena kutoka kwenye hali hii, bali nitoke sasa kwa jina la Yesu. Amen. Kwa kusikia neno hili, inawezekana unasema, na mtumishi, nataka nimpe Bwana Yesu maisha yangu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, maana isivyo bahati shetani ananifuatilia. Maumivu yaliyomo ndani ya moyo yamekaa kila wakati na yatakuletea shida sana. Suluhisho la pekee ni Yesu akae ndani ya moyo wako. Nimekueleza kilichomsaidia Martha na Mariamu ni katikati ya huzuni Yesu aliingia. Na mimi nataka katikati ya moyo wako wenye huzuni na mzigo, Yesu aingie ndani ya huo moyo akakutue huo mzigo. Umesikia neno la Bwana na unasema nataka nimpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nyosha mkono wako juu tuweze kuomba pamoja. Nyosha tu pale ulipo, nyosha kwa ujasiri kabisa. Ninaamini kabisa Mungu atakuhudumia kama alivyomhudumia Lazaro kutoka kwenye mauti. Hakika anakwenda kugeuza yale ambayo yalikuwa maumivu yasiyokuwa ya kawaida ndani. Weka tu mkono wako juu kwa ujasiri kabisa, kwa ujasiri kabisa. Alafu hebu chukua hatua ya ujasiri na ya imani kusogea hapa mbele tuombe pamoja. Wewe uliyeweka mkono juu, chukua tu hatua ya kusogea hapa mbele tuombe pamoja. Sogea hapa tujipange mstari tuweze kuomba pamoja. Naamini kabisa nguvu za Mungu ziko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Haiwezekani Mungu akaleta mkutano wa Injili Nyandekwa alafu eti ukarudi na maumivu ulio nayo. Haiwezekani Mungu akaleta mkutano wa Injili Nyandekwa ukarudi nyumbani kwako na huzuni ulio nayo. Lazima historia iandikwe ya kwamba mwezi wa 9 ulikuja mkutano kama huu na Bwana alinivusha, Bwana aliniokoa, Bwana alinisaidia. Sogea tu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Neema yake iko na inatosha, inaponya, inaokoa, inafungua. Karibu sana, karibu kwa Yesu, karibu kwa Yesu. Yes, yes. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Naona mtu anayejishauri niende au nisiende, njoo ishinde hiyo roho ya giza ambayo inalenga kukufunga na Ziko hapa. Nasikia kwanza tufanye jambo hili. Hebu nyosha mkono wako juu ya mahitaji haya. Yuko Mungu mbinguni ajibuye maombi na kusikia maombi. Yuko Mungu mbinguni anayejibu na kusikia. Tutakwenda kuomba hapa, na wewe omba, mwambie Mungu lile hitaji la moyo wangu likajibiwe. Huu mkutano wa Nyandekwa ukaandike historia kwamba Mungu alinijibu. Twende watumishi wa Mungu tuombe. Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika kikapu hiki wameweka watoto wako maombi walioyaandika kwako, na kwa kuwa wewe unasoma, kwa sababu kalamu na daftari hazikuwapo mbinguni isipokuwa ziliumbwa na wewe na ziliwekwa ili ziandike, na wewe uliyeweka ukaandika, e Bwana, unajua kusoma. Ndio maana ulisoma hata ule waraka wa Hezekia aliyotumiwa na mfalme wa Ashuru. Ndivyo ninavyoomba, e Bwana, soma mahitaji ya mioyo yao, soma mahitaji ya mioyo yao, soma mahitaji ya mioyo yao. Kuna wengine wamekwama kwa sababu ya dhambi, ninawaombea rehema na toba kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, uwarehemu na kuwasamehe na kuwatakasa, na katika hizo rehema na huruma ufungue majibu ya maombi yao ili wajibiwe sawasawa na mapenzi yako. Tunalipeleka neno lako kwenye maombi haya kwa jina la Yesu Kristo. Wengine ni kwenye uchumi wao, tembea e Bwana. Wengine ni kwa watoto wao, tembea e Bwana. Wengine ni magonjwa yaliyo kwenye miili yao, uponyaji ukapite, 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 ukapite. Wengine wameandika majina ya watu ambao hawako hapa uwanjani, wanataka wapone, wanataka waokolewe. Mungu, pita kule uponye na kugusa kwa jina la Yesu. Wengine ni uchumi wao, Mungu ninaomba tembea, fungua malango yaliyofunga uchumi wao ili wauone mkono wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Mwingine ni uchungu alio nao ndani ya moyo wake, huo uchungu uondoke na maumivu ya kila aina yaondoke, e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Wengine ni ombi waliloomba kwa muda mrefu hawajajibiwa. Wengine hawana watoto, wanauliza watoto kutoka kwako. Wengine e Bwana, kuna mahali walipopunguka, wanahitaji neema inayotoka kwako. Nami naomba ile neema ya msalaba wa Kristo iguse mahitaji yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amini kwamba Bwana amejibu, alafu weka makofi ya shukrani kwake. Amen, amen. Wewe uliyefika hapa mbele umefanya uamuzi wa muhimu. Kama nilivyokueleza, tunapokiri kwa kinywa chetu ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, ndiyo nafasi ambayo Yesu anaingia ndani ya mioyo yetu. Na sisi tulimkiri katika wakati huo, na tangu tumeokoka tumeona neema yake na nguvu yake ikitusaidia. Kwa hatuhubiri jambo ambalo tunabahatisha, tunahubiri jambo ambalo ni ushuhuda wa yale. Na sisi tunaamini Yesu anayeingia ndani ya moyo wako kwa imani atafanya kitu kikubwa kwa ajili yako. Naomba uweke mkono wako mmoja juu namna hii, alafu funga macho yako. Mtumishi atakuongoza sala ya toba hapa. Unapoikiri hiyo sala, ikiri kwa imani, ichukue kwamba ni ya kwako, ichukue kwamba ni ya kwako na kuna kitu ambacho Mungu anafanya ndani yako. Karibu mtu.
Amen. Unaongea mbele za Mungu, kwa hiyo tamka haya maneno kwa imani kabisa, haumwambii mwanadamu. Sema Bwana Yesu kwa nguvu, sema Bwana Yesu, asante kwa kusema nami, asante kwa kusema na maisha yangu, asante kwa kuwa unanijua. Nimesikia neno lako, nimeliamini, nimekuamini wewe, nimenyosha mikono yangu ishara ya kusalenda kwako. Ninaomba unisamehe, ninajutia dhambi zangu, ninajutia makosa yangu, nimekukasirisha mara nyingi, nimekukosea mara nyingi. Jioni ya leo nimetambua hayo makosa yangu, hizo dhambi zangu. Ninatubu Yesu, ninaomba unisamehe. Ninatubu Yesu, ninaomba unitakase, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu. Mahali popote nilipokuacha wewe, leo ninarudi kwako kama mwana mpotevu alivyorudi kwako na ulimpokea, nami ninarudi kwako. E Bwana Yesu, ninaomba unipokee, ninaomba unipokee, ninaomba unipokee, unisamehe Bwana. Kuanzia leo, kuanzia sasa, nisirudi nyuma tena, nisirudi nyuma tena, nisitende dhambi tena, nikae ndani yako, Nidumu ndani yako, nifanye mapenzi yako, nitembee katika njia zako, katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, na kila kilichokuwa kimekufa kwenye maisha yangu sawasawa na neno lako kikafufuke, kafufuke kuanzia sasa, ukasababishe uzima mahali popote palipokuwa na mauti, sawasawa na neno lako, ukaachilie uzima, ukaachilie uzima, ukaachilie uzima, ukaachilie uzima kwenye familia yangu, ukaachilie uzima kwenye afya yangu, ukaachilie uzima kwa watoto wangu, ukaachilie uzima kwenye uchumi wangu. Kuanzia sasa, kila kilichokuwa kimekufa kiwe hai, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kunyosha mikono, wachungaji watapita kukuombea.
Yes. Endelea kumwambia Yesu asante.
Jesus.
Sala hii uliyokiri ina nguvu ya kuuisha kila kitu kilichokufa kwenye maisha yako.
Maroboshata. Marabashata. Wasaidia wanaodondoka.
Kila kitu kilichokufa kwenye maisha yako.
Mandoroboshata rabasi.
Yesu wa Nazareti aliyemtoa Lazaro kaburini anapita ndani yako kukutoa kila mauti ambayo wachawi, waganga, kazi za giza zilifunga maisha yako kwa namna moja au nyingine.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Hiyo nguvu ya Bwana inapita kuleta uhai kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Toka, achia huyo binti kwa damu ya Yesu. Achia maisha yake sasa. Achia nafsi yake. Achia nafsi yake. Achia nafsi yake.
Kila kilichofunga maisha yake, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia.
Toka, achia nafsi yake. Toka. Toka sasa. Toka sasa. Toka kwa damu ya Yesu. Kila kilichokufa, kila kilichokufa, kila kilichokufa, kila kilichokufa.
Kazi za kipepo, kazi za giza ninazipiga, toka achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaharibu kazi zote za adui, tunaharibu hila za giza.
Toka, achia huyo binti. Toka, achia huyo binti. Toka. Toka ndani yake. Toka, achia huyo mama. Toka. Toka. Toka sasa. Toka sasa. Hiyo nafsi yake. Nadai mahali popote ulipopeleka nafsi yake, nafsi yake, nafsi yake, nafsi yake, nafsi yake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila kazi za giza Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani.
Mfalme wa shetani ndani yako unaanguka sasa, unaanguka sasa, unaanguka sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote kilichofunga maisha yako, unakuwa huru, unakuwa huru, unakuwa huru, unakuwa huru, unakuwa huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunapiga kazi zote za giza.
Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani, kazi za shetani. Unavunja hizo kazi za shetani kwenye maisha yako, kazi za kipepo, kazi za kipepo, kazi za wachawi, kazi zote za zile nguvu za giza, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ufalme wa giza umeanguka, mauti imeanguka, iliyokumeza imeanguka kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai.
Toka, toka, achia maisha yao yako huru, maisha yao yako huru. Moto unapita kwenye viwanja hivi, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, kuanzia ukosi wa kichwa mpaka wayo wa mguu, moto unapita.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kila kitu kilichokuwa kwenye maisha yako kikafungwa na yule adui, unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru.
Operation inapita sasa
Mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli.
kwa damu ya Yesu,
Ninatangaza uhuru kutoka kwenye kila kifungo, kifungo cha mapepo, kifungo cha wachawi, kifungo cha waganga, kifungo cha nguvu za giza, kifungo cha mauti, ninapiga kwa jina la Yesu, ninapiga kwa jina la Yesu, ninapiga kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tunafunga kazi zote za giza, hila zote za yule mwovu tunazifunga, tunakemea, tunaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu. Uwe huru sasa, uwe huru sasa, uwe huru sasa, katika damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hilo tumbo lako, hilo tumbo lako, hilo tumbo lako Bwana analifungua katika damu ya Yesu, na hicho kifua kwa damu ya Yesu Kristo. Hayo mapepo yanakuachia, yanakuachia, yanakuachia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kilichokuwa kimekaa ndani yako kinakuachia sasa, kinakuachia sasa, kinakuachia sasa, kinakuachia sasa, karapokoria sasa, kinakuachia huo moto, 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 moto kwenye hicho kifua, moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru.
Nguvu za Mungu zinapita, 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 zinapita. Hakuna kinachosalia kwa jina la Yesu, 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 tunavunja, tunakemea, tunaharibu misingi yote ya giza, tunaipiga kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunapiga kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunapiga kwa mamlaka ya
Pepo toka, toka, toka sasa, toka, achia maisha yake katika jina la Yesu. Magonjwa hayo, magonjwa hayo, magonjwa hayo, mateso haindara kwako, hiyo misiba katika jina la Yesu inakuachia, inaachia maisha yako katika damu ya Yesu. Hivyo vifungo, msaidie huyu, msaidie huyu dada, msaidie huyu dada nyuma yako, toka, achia maisha
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunaharibu ufalme wa giza ndani ya moyo wako.
Damu ya Yesu, kwa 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 damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hautakaa tena, hautakaa tena.
Uwekwe huru sasa, uwekwe huru sasa, uwekwe huru sasa.
Tunavunja makazi ya kipepo, makazi ya giza, tunavunja, tunavunja, tunavunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rapakorebashaka, rapako, rapakoroboshata, rakapakorisaka, rapako, rakapako, achia maisha yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka, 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 toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka, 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 pepo, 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 tunakufunga sasa, achia, toka, mwachia huyo binti katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Toka, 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 kwa jina la Yesu, toka, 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 kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, kwa jina la Yesu, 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 toka, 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 giza, giza, tunavunja, tunakemea, tunaharibu kwa jina la Yesu, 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 tunaupiga ufalme wa giza, tunaupiga ufalme wa giza, tunaupiga ufalme wa giza.
Huo moto upite, huo moto upite, huo moto upite, huo moto upite kwenye vitovu, kwenye kitovu, kwenye kitovu, kwenye kitovu chake. Huyo mtoto, achia huyo mtoto, achia huyo mtoto kwenye kitovu chake, karapakoroboshata, katika damu ya Yesu. Moto, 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 katika damu ya Yesu, kila mahali opokoroboshata, kila mahali tunatangaza nguvu za Bwana zinapita, zinapita, zinapita. Kufunga kinakuachia, hizo madhabahu zinakuachia, mikataba inakuachia, hayo maagano, hayo maagano, hayo maagano ndani yako, marupukurabashata, hayo maagano, hayo maagano katika damu ya Yesu, hayo maagano katika damu ya Yesu, toka, toka, toka sasa, sasa, toka sasa katika jina la Yesu.
Unatoka ndani yako, unatoka ndani yako, unatoka ndani yako, kwa jina la Yesu, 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 tunapiga kila kitu ambacho shetani aliwekeza ndani yako. Toka kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu.
Kila aliyeko hapa tunatangaza uhuru wake, tunatangaza uhuru wako, tunatangaza uhuru wako, tunakutangazia uhuru wako, tunakutangazia uhuru wako sawa sawa na neno la Bwana, tunakutangazia uhuru wako sawa na neno la Bwana. Uwe huru, uwe huru sasa, uwe huru sasa, uwe huru sasa.
Ndio, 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 hiyo nguvu inapita, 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 kwa jina la Yesu, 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 toka, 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 kwa jina la Yesu, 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 umewekwa huru, umewekwa huru, umewekwa huru, umewekwa huru.
Toka, toka, toka. Kilichosalia, kilichosalia ndani yako, kilichosalia ndani yako, kilichosalia ndani yako, marapakoroboshata, kilichosalia ndani yako Bwana anakiondoa, Yesu anakiondoa, anaondoa kila mapando, kila mapando ya rapakoroboshata. Hayo mapando yanang'olewa, hayo mapando, hayo mapando ya nguvu za giza, hayo mapando ya kipepo, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Mauti iliyokushikilia, sanda zilizo kwenye mwili wako ninazikata, ninazikata kwa jina la Yesu.
Rapapako rapashata rikatarabako rapakobashata rakapakoroboshata rakapakoriasata rapakoroboshata rikamandoroboshata, kwa damu ya Yesu.
Maadamu Kristo ameingia, oh, pokea huo uponyaji, pokea huo uzima, pokea huo uzima, pokea huo uzima. Uhai unaingia mahali penye mauti kwa jina la Yesu aliye hai.
Operation yako inaendelea kupita, asisalie yeyote na nguvu na kifungo chochote katika jina la Yesu. Asisalie na kifungo chochote kilichokuwa kimefunga maisha yake katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Ninaomba mkutano mzima tusimame, uwanja mzima mpaka kule nyuma usimame. Jesus.
Yes, yes.
Mungu, tunajiunganisha na upako ya leo kwenye hii madhabahu. Hii Mungu, kila kilichokuwa kimekufa ndani yetu kikafufuke. Kila kilichokuwa kimekufa ndani ya mji huu kikafufuke. Umesema kila mahali tutakapokanyaga nyayo zetu. Tumekanyaga nyayo katika mji huu wa Nyandekwa, ni siku ya tatu sasa, na kesho tutamaliza. Mungu, umesema nasi habari za kufufua vilivyokufa. Tunatangaza katika mji huu, kama kuna vitu vilikuwa vimekufa vikafufuke. Tunakataa vifo vya mapema katika damu ya Yesu. Kama ndugu zako walikufa na miaka 40, hautakufa na hiyo miaka wewe. Tunakataa hiyo roho ya mauti katika damu ya Yesu. Hivyo vifo vya mapema tunavikataa sawa na neno la Bwana, tunakataa katika jina la Yesu. Ninamtamkia kila aliyekuja kwenye uwanja wa Bwana, roho ya mauti isiambatane naye, roho ya mauti isiambatane naye. Mauti kwenye biashara, mauti kwenye kazi, mauti kwenye uchumi, mauti kwenye familia, mauti kwenye huduma, mauti kwenye kila eneo. Tunatamka kwa damu ya Yesu sawa sawa na neno lako. Tunajiunganisha na huo upako uliomtumia mtumishi wako kusema tukienda nyumbani tukute viko hai katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Upako wako e Bwana uende na kila mmoja. Kama amekanyaga kwenye viwanja hivi, anapoondoka aondoke na huo upako, aondoke na hizo nguvu katika damu ya Yesu Kristo. Na mji wewe Bwana uendelee kufunguliwa katika mji wewe Bwana.
Viendelee kuchipuka vitu vyako katika damu ya Yesu, maana umesema liko tumaini kwa mti uliokatwa, utachipua tena na machipukizi yake hayatakoma. Tunatangaza hivyo vilivyokuwa vimekatwa vitachipua na vianze kuchipua sasa katika damu ya Yesu. Utukufu ni wako na heshima ni zako. Endelea kutunza siku ya kesho ya mwisho, e Bwana. Shetani asiharibu hiyo siku na ratiba ya mwisho ya siku ya mkutano, katika jina la Yesu, amen.
Hebu mpigie Bwana makofi mengi mengi. Bwana ni mwema.